Rafiki yangu aliuliwa, by the way, nimeona nikiulizwa what happened, aliuliwa na baby daddy wake, huyo jamaa alikuwa anakaa na yeye. Na I remember the day aliuliwa, I talked to her, nikamwambia, "Anita, stay away from Edwin, is going to kill you." Na nilimwambia atakumwagia acid, akukate uso ama akudunge kisu. So I told her hiyo Tuesday, because tuliongea na yeye, nikamwambia usikaribie mwanaume, atakuua. Friends wake walikuwa wamemwambia huyo mwanaume atakuua, juu alikuwa ameweza kuonyesha sign na alikuwa anamwambia atamuua, juu alikuwa anamwambia kama si mimi mwanaume kwa maisha yako, hakuna mwanaume mwingine. Na kuna time alikuwa amemthreaten akamwambia, kama unafikiri utaniwacha uende kwa mwanaume mwingine, wacha nikurudishe kwenu kuwa maiti. So this man amekuwa akimthreaten, amekuwa akimwambia kama hautaikuwa na mwanaume mwingine, ni mimi tu maishani mwako. So hiyo time Anita anakihama, anamfuata, amekuwa akimfuatilia, akimstalk. So that by the time Anita amshikishe, hiyo yenye alimshikisha before aende home juu ya assault, alimshikisha na akaripot alikuwa anamthreaten. So venye alienda home nikamwambia, "Anita, tafadhali fanya hivi, this man saa hivi amemshikisha na ametoka, is going to be a threat. Saa hii ile kitu atafanya, atakufanyia kitendo yenye ita unite dunia mzima." Na nikamwambia stay away from that man. Venye nilisikia alikuwa anakuja after kufunga, venye nilisikia alikuwa, venye alishikwa, alikuwa anakuja analala kwa mlango Anita akiwa yuko. Nikamwambia stay away from this man. So msichana akaniambia juu leo sasa, leo Saturday walikuwa wapatane waagree sasa vile wataend hiyo marriage officially, acha kumfuata, kama ni mahari walikuwa warudishiwe vitu zote zao. So nikamwambia meanwhile before Saturday ifike, kaa mbali na huyu mwanaume juu huyu mwanaume atakumaliza. So venye alirudi, akarudi sasa nikampigia, kila time nikimpigia namuuliza Edu ako wapi? Ananiambia hata sijui. Namuuliza Edu ako wapi? Kaa mbali na yeye. Kila time namwambia stay away from Edwin, stay away from Edwin. Sasa alafu nimeona watu wakiuliza mbona oh ulikaa akikuabuse. Alikuwa ameenda, alikuwa amehama last year, alikuwa amehama juu it was too much. Alikuwa amehama, akahama, akabook, akatoka hiyo nyumba alikuwa anakaa, akaenda akarent, akaanza kuishi peke yake. There was a time huyu jamaa alitoka Nairobi akakuja kwa huyo msichana kuvuruga juu amesikia ako na mtu. Na yeye alikuwa anakaa Nairobi na alikuwa na mtu, but he came akavuruga hiyo nyumba ya Anita nini hizo mascandal zote. So Anita was like, hey, my life is in danger, wacha nihame. Nikamwambia wewe fanya hivi, hama haraka, enda mahali kuko secure, enda estate yenye kuko secure yenye mtu hawezi ingia kama hawezi ingia bila ruhusa ya hiyo nyumba. So msichana wangu alihama. Alihama akaenda akatafuta nyumba iko secure, akaanza kuishi vizuri. Sasa from there ni kama sasa I don't know how they started talking, the guy started akaanza ku apologize. Juu huyu jamaa alikuwa anapenda huyu msichana sana. Alikuwa anampenda. Though alikuwa yule mwanaume mmeachana lakini haizi kubali kuwa na mtu, like yako na mtu lakini hataki kuwa na mtu. You know those type of guys, like mapenzi ni mingi. So I don't know what happened. They started talking. Anita akaniambia anataka kurudiana na Edu, nini nini wamesort nini. Nikamwambia by the way, kama ndivyo umeamua, mimi iko sawa. But alimwambia on one condition. Akamwambia tukirudiana I want you to change. Yani sahii tukirudiana kuwa toxic, kuni control, kuni stalk, kunifanyia hizo vitu zote sitaki. Nataka sahii tukirudiana ukuwe nini? Ukuwe na heshima. Hakuna kupitia vitu zangu kama kitambo. Na akamwambia sasa juu umekuja una this is my house. Sasa tunataka tuishi na heshima. So ndivyo sasa ilifika sasa wakarudiana tena, na vyorudiana mjamaa alikuwa poa, like hakuwa na hizo sign za kitambo alikuwa nazo za kuwa toxic, kuwa kumcontrol. So hata sijui kulienda aje akaanza okay, venye kulianza ni kama so best yangu hiyo rafiki yangu alinipigia akaniambia, hi, mimi venye nimerudiana na Edu nimeona hey, there is no love, like I thought tukirudiana na yeye nitakuwa na ile mapenzi. Alafu sasa venye sasa walirudiana hiyo time sasa alikuwa wameachana, ni kama huyu jamaa alikuwa amechukua sijui maloan wapi manini manini manini, so alikuwa analewa sana, so unaona alikuwa anakunywa pombe sana, so like alikuwa anakunywa. Sasa huyu msichana alikuwa anamsaidia, anamwambia wacha pombe, everything is okay, we are back together, we take care of you. So jamani ilifika mahali mpaka he got sick. So nikamwambia huyu dem wacha, nikauliza huyu dem alikuwa anataka, alikuwa ameshamwambia anataka sasa waachane sasa juu ameona it cannot work. So alikuwa ashamwambia hey, mi Edu nimeona hii kitu haiwezi ka work, so tuachane tu. Sasa huyo jamaa sasa akaanza kukunywa, akaanza kukunywa mpaka akakuwa mgonjwa, hata alikuwa amelala hosi. So nikamwambia msichana fanya hivi, mtu achangwi. So alikuwa anataka kumwacha hiyo period, alikuwa on his lowest, he was sijui sick. I told her, me as your friend singetaka kuachanisha huyo mwanaume huko itakuwa worse. Unajua as much as mtu ni mbaya unaangalianga the best side of him. So nikamwambia fanya wewe vumilia, enda upeleke jamaa hospitali, take care of him.
Akuwe sawa, akikuwa sawa wacha aende akiwa sawa. Anita akasema ni sawa. So akapeleka jamaa hosi. Jamaa think alikaa almost 1.5 weeks hospitali. Nikamwambia jamaa akikuja wacha tu mchunge at least apate nguvu aende. Anita akasema ni sawa. So alimwambia mimi nataka tu nikuchunge ushike nguvu tuachane. So jamaa vile alisikia dem anapanga alikuwa anamwambia oh uende ukipona. So jamaa sijui kama hakutake it vizuri. Unaona? So jamaa alipona. So nenda namwambia sasa wewe si uende haki juu uko sawa. Jamaa hataki kuenda. Sasa ameanza kuchange, Anita amesema anataka kumwacha, unaona? So nikamuuliza huyu jamaa anarudi job lini? Akaniambia alikuwa arudi job date 8. So nikamwambia fanya hivi, msikuwe na mascandals mob, msitete, msipigane, wewe tulia tu, jifanye uko sawa, kama ni chakula mpatie. Date 8 ikifika juu hajaonyesha sign za kupiga hiyo time kwa ameanza kuonyesha hizo sign za like kumthreaten, aende akiendanga in peace. So huyu jamaa aliona anaachwa, sasa ndiye alianza sasa kuche. Alafu sasa venye sasa walirudiana hiyo time sasa alikuwa wameachana, ni kama huyu jamaa alikuwa amechukua sijui maloan wapi, manini manini manini, so alikuwa analewa sana. So unaona alikuwa anakunywa pombe sana. So like alikuwa anakunywa, sasa huyu msichana alikuwa anamsaidia, anamwambia wacha pombe, everything is okay, we are back together, we take care of you. So jamaa ilifika mahali mpaka he got sick. So nikamwambia huyu dem wacha, nikauliza huyu dem alikuwa anataka, alikuwa ameshamwambia anataka sasa waachane sasa juu ameona it cannot work. So alikuwa ashamwambia hey, mi Edu nimeona hii kitu haiwezi ka work, so tuachane tu. Sasa huyo jamaa sasa akaanza kukunywa, akaanza kukunywa mpaka akakuwa mgonjwa, hata alikuwa amelala hosi. So nikamwambia msichana fanya hivi, mtu achangwi. So alikuwa anataka kumwacha hiyo period, alikuwa on his lowest, he was sijui sick. I told her me as your friend singetaka kuachanisha huyo mwanaume huko itakuwa worse. Unajua as much as mtu ni mbaya unaangalianga the best side of him. So nikamwambia fanya wewe vumilia, ende upeleke jamaa hospitali, take care of him. Akuwe sawa, akikuwa sawa wacha aende akiwa sawa. Anita akasema ni sawa. So akapeleka jamaa hosi. Jamaa think alikaa almost 1.5 weeks hospitali. Nikamwambia jamaa akikuja wacha tu mchunge at least apate nguvu aende. Anita akasema ni sawa. So alimwambia mimi nataka tu nikuchunge ushike nguvu tuachane. So jamaa vile alisikia dem anapanga alikuwa anamwambia oh uende ukipona. So jamaa sijui kama hakutake it vizuri. Unaona? So jamaa alipona. So nenda namwambia sasa wewe si uende haki juu uko sawa. Jamaa hataki kuenda. Sasa ameanza kuchange, Anita amesema anataka kumwacha, unaona? So nikamuuliza huyu jamaa anarudi job lini? Akaniambia alikuwa arudi job date 8. So nikamwambia fanya hivi, msikuwe na mascandals mob, msitete, msipigane, wewe tulia tu, jifanye uko sawa, kama ni chakula mpatie. Date 8 ikifika juu hajaonyesha sign za kupiga hiyo time kwa ameanza kuonyesha hizo sign za like kumthreaten, aende akiendanga in peace. So huyu jamaa aliona anaachwa, sasa ndiye alianza sasa kuchange. Alafu hiyo time alikuwa hosi, unajua dem alikuwa anamsaidia kila kitu, msichana alikuwa anamlea, msichana alikuwa analipa bills. Yule jamaa hiyo time alikuwa poor financially, alikuwa analipa rent, analipa kila kitu, used to feed him. Unasikia sasa alikuwa na hata anampea pesa. Usikia hata msichana wa kazi alisema hiyo siku akimuua alimwitisha mpaka pesa. Sasa Edu alianza kumstalk. Kuna siku hata alimstalkingi akampata na some friends of yeah, sio alikuwa having coffee, akachukua akavunja hiyo simu yake, Anita akaenda akachukua simu nyingine, akakuja akaivunja. Unaona sasa hapo sasa akampiga akamwasa. Sasa ndio Anita alimshikisha. Sasa ndio alimshikisha na akakuja Meru last week. So ndio hiyo sasa nilikuwa namwambia juu hiyo Edu sasa ako threat kwa maisha yako. Sasa please stay away from him. Juu sasa unaona anajua unamuacha, alafu sasa ulikuwa umemshikisha polisi, ako na bitterness. So nikamwambia please, juu sasa unaona Edu ameachiliwa, akikaa mbali naye. Sasa unajua msichana sasa sijui alikuwa na sense danger, like hakuwa anaona, hakuwa anaona inakuja saa hiyo saa hiyo. Juu mimi nilikuwa naona hiyo kifo na niliona kwa umbali sana, na nikamwambia jamaa atakuua. So yule dem akaniambia tu angojee tu Saturday. Saturday itakuwa final day yeye na Edwin for good. So nikamwambia tu before Saturday ifike, be calm, usi argue, usifanye chochote na huyo jamaa. Nikamwambia stay away from him. So sasa what kinafanya nasikia vibaya ni sasa tuliongea na huyo msichana hiyo siku, nikamwambia jamaa atamuua. Nikamwambia the last time tuliongea naye nilimwambia take care of yourself, your life is in danger. This mwanaume ataenda kukudunga kisu, atakuua, either achukue gun kushoot, ajishoot. Nikamwambia hiyo siku jamaa atakuua, kaa mbali na yeye. So the Last ones I told Anita. From there mi nikaenda shughuli zangu, nikampigia the next day ashiki, asubuhi masaa ya ashiki. So nikapigiwa simu nikaambia, "We, Anita ameuliwa." Nilishangaa, okay, nilistuka juu nilikuwa nimemwambia jana atakufa. So like nilishangaa, nilimwambia atakufa na akakufa, but at the end of the day hakudeserve kukufa juu sana alikuwa anasaidia mwanaume, mwanaume ni mjealous, alimuua juu hiyo, juu alikuwa amemwahidi kama sio mimi hakuna mtu.